Klabu ya Azam FC imesema imepata mafanikio makubwa sana kupitia udhamini wa benki ya NMB ambao kwa sasa upo katika msimu wa tatu. Afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Saad Kawemba amesema hayo wakati wa hafla fupi iliyofanyika makao makuu ya benki hiyo ambayo ilikwenda sambamba na makabidhiano ya vikombe mbalimbali na ngao ya jamii ambayo timu hiyo imefanikiwa kushinda chini ya udhamini wa NMB. Kawemba amesema chini ya udhamini wa NMB timu yao imeweza kutoa ubingwa wa kombe la Afrika Mashariki na Kati, yaani Kagame Cup, kombe la Mapinduzi Zanzibar, ngao ya jamii na mashindano maalum yaliyofanyika nchini Zambia. Pia timu yao ya vijana chini ya umri wa miaka 20 nayo ilimaliza nafasi ya pili katika mashindano ya Uhai Cup na kutoa ngao.
Partnership yetu sisi ina miaka inakwenda season ya tatu sasa hivi, na katika season hizo tatu Azam tumesema very clear kwamba tumeachieve vizuri sana, na kila target tukiifanya tunakuwa hatuendi sio chini zaidi ya nusu ya target ambayo tunakuwa tumejiwekea. Kwa hiyo kwa misimu mitatu mfululizo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunao partners wetu na tunapata matokeo ambayo.
Afisa mkuu wa fedha wa NMB Waziri Barnabas amesema wamevutiwa sana na jinsi Azam inavyopiga hatua kubwa za maendeleo ya soka na kuweza kuwa na timu tano za vijana zenye wachezaji 20 kila moja, mbali ya timu yao kubwa ambayo inafanya vizuri. Barnabas amesema wamefaidi kwa kiasi kikubwa matunda ya udhamini wao na watakuwa tayari kukaa mezani kujadili dili la udhamini mara baada ya kumalizika kwa huu wa sasa.
Tunashukuru kwamba timu ya Azam inaendelea vizuri, uongozi wake ni imara na inazidi kuimarika zaidi. Hatuwezi kuwasukuma wapate mafanikio overnight, lakini misingi ipo. Ukiangalia leo tumepata taarifa wana timu karibu sita, kuanzia watoto wadogo mpaka senior team. Wana viwanja, wana hostels, wana miundombinu, wana usafiri, wana miundombinu ambayo itawawezesha kupata mafanikio hapo baadaye na hawana migogoro. Kwa hiyo sisi kama NMB tunafurahi kwamba tunaendelea kuwa sponsors katika timu ambayo iko stable na tuna commitment yetu bado iko pamoja na wao hadi hapo mkataba wetu utakapoisha.